Rais wetu apunguze hasira. Vijana wetu wanaangamia. Vijana wetu, nataka niseme hivi, mwenzenu amelala, nyinyi wenyewe mahali mulipo, jaribu sana kushika nini, vitambulisho. Shika vitambulisho, alafu enda mpige nini, mpige kura. Ingekuwa matanga ingine ya watu wenye wako na mali wangekuwa hapa wengi sana, kama hata mheshimiwa na kama nani hapa wengi, lakini mmewaona kweli? Sasa anaomba Gen-Z, vijana wetu, vijana wetu, tafadhali teremka chini, teremka chini tafadhali. Alafu kama umeshika vitambulisho, basi wewe enda tu piga kura. Kama umeenda kazi huko Nairobi ama wapi, we mwenendo wako tu we mwenye uko nayo, tafadhali wewe endelea tu na kazi yako, mambo mengine kutokeo, sababu watoto wetu wanaangamia. Bali tunaomba tu rais wetu mahali alipo, tafadhali apunguze hasira, apunguze hasira kwa niaba ya kanisa hii, apunguze hasira, sababu vijana wanauawa kwa hatia. Mungu wa amani awabariki.
Alafu mtoto akasema, mama, mimi naenda lakini nitarudi mwezi wa 8. Lakini nilishutuka sana wakati risasi nilisikia ati risasi imepiga Sabastian. Kwa sababu anaenda Jumapili na Jumatatu anakufa. Kusema kweli sio rahisi. Ni uchungu. Ni uchungu. Ni uchungu. Kanisa pahali muko, maombi tu mniombee. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto nikiomba kama shilingi 50, sio 50 yenye atanipea. Bwana Yesu asifiwe. Utaona confirmed inakuja ngiri moja. Omwami Yesu afu. Mimi nimeona uchungu kwa sababu ameniwachia watoto wadogo, hata sijui nitafanya nini.
Mungu anajua.
Watu mtoto wa kwanza ndio huyo mwenye analala huyu. Ananiuliza sasa, baba atakuja saa ngapi? Hadi wananiambia baba ako hospitali na kumbe baba alikufa. Mwambie zako. Sasa ninaomba tu hata pahali serikali iko enisaidie ndio tulee hawa watoto. Mwambie zako. Kusema kweli Sabastian nilikuwa nampenda, lakini Mungu akampenda zaidi.
Hii kifo yake ilituguza sana. Personally, mimi naweza sema hata mimi nilikuwa kwa maandamano. Lakini in one way or the other ilikuwa siku yake. Chenye tumekuwa tukipigania leo hii tumesema ifike mwisho. Wenye tuko na wao hapa Gen-Z, sasa maandamano tumesema ifike mwisho. Sasa sababu kama maandamano itakuwa inatuchukulia mandugu zetu hapa, sasa tumekubali.
Kenya hii iko na katiba ambayo inalinda kila mtu, na kufanya maandamano katika nchi yetu ya Kenya haianzi leo. Ilianza na mababu wetu kupigania haki, na tukiona vijana wetu wanapigania haki, sisi wazazi lazima tusimame kuwatetea. Kama kiongozi wa nchi anaweza amua kumaliza watu, apeane amri ya kumaliza watu, vijana ambao kesho watakuwa viongozi, huyo ni kiongozi aina gani? Pesa ni mahali penye ako, yeye anakula na watoto wake. Magavana ambao wako katika nchi hii wanakula na watoto wao. Sisi tutafanya nini? Generation ya Gen Z ambayo haina kitu, ndio maana sisi tunahangaika hivyo. Hakuna mtu anafurahia kwenda maandamano. Nani anafurahia kwenda maandamano katika nchi hii? Kiongozi ni lazima usikize wananchi. Wewe you are not the final.
Nataka kuambia wanaserikali hivi, hata kama wako hapa, haki ya huyu kijana inafaa ijulikane na itendeke. Ni kwa sababu huyu kijana alikuwa na jukumu mingi, ako na hao watoto wadogo ameacha, mapacha na msichana mmoja na bibi. Mama yuko hapa, alikuwa anamwangalia juu.
Mwingine amesema, hata mwenzenu amesema, Gen-Z mwenzenu, calm down, don't fight with the government. Na serikali huwezi kupata uongozi kupitia kwa njia ya mkato. Kilichoko wewe shika nini? Kitambulisho na utafute nini? Kura yako. Hakuna mkato. Na ukijaribu mkato utajua hujui. Serikali inabaki tu serikali. Serikali. Nimesikia mwingine hapa anasema na kwa hasira, kwa hasira. But the government remains the government, the government.
Wakati ambapo mtu anakufa kama hauna kitu, watu hawatakuja.
Na kama una mali ya kutosha wenyewe watajileta. Nataka niseme hivyo ni kwa sababu huyu kijana, angalia watu wa Bungoma, the politicians wenye wako kwa upinzani, hao ndio wamekuwa wa kwanza wangekuwa hapa, na wakikosa kuja hivi, na waambia hivi, vijana wetu mupate akili kwa hao, watawatanganya wamsukume baadhi ya kufa, hawatakuja ukulie wewe. Kama hujaona leo, you learn from today kwa huyu kijana yetu. Lakini huyu kijana kama angetoka kwa familia kubwa, tungekuwa na siasa kubwa hapa. So vijana wetu tuwaambie ya kwamba msiende mambo ya kusema unapigania mtu fulani.